Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mamia ya waandamanaji wavamia jengo kuu la serikali Hong Kong baada ya polisi kukabiliana nao kwa mabomu ya machozi. Bob Collymore, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kenya Safaricom aliyeimarisha huduma za M-Pesa, ameaga dunia. Ni siku ya 7 sasa tangu kutekwa kwa raia wa Kenya Raphael Ongangi nchini Tanzania. Upinzani wataka serikali za nchi zote mbili kulivalia njuga suala hilo.
Na mimi Dayo Yusuf nikiwa hapa Cairo. Leo usiku kuna mechi ya Tanzania wakicheza na Nigeria na Senegal na Kenya. Tanzania wako nje tayari. Je, Kenya watatumia fursa hii kufuzu? Kaa nasi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mamia ya waandamanaji nchini Hong Kong wamevamia jengo la bunge baada ya makabiliano yao na polisi wa kuzima ghasia waliokuwa na gesi ya kutoa machozi na maji yenye pilipili. Haya yametokea wakati wa maadhimisho ya Uingereza kulikabidhi eneo hilo kwa nchi ya China. Wanaharakati wanaitaka serikali kuachana na muswada wake utakaoruhusu watu kusafirishwa hadi China kwa mashtaka. Inaarifiwa kuwa hivi sasa polisi wamechukua udhibiti wa eneo la bunge baada ya kuvamiwa na waandamanaji ambao sasa wameondoka ndani ya jengo la bunge. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Makabiliano yalianza mapema asubuhi, vurumai dogo likageuka kuwa fujo wakati polisi walipokuwa wakijaribu kuwazuia waandamanaji. Watu hawa wanaitaka serikali ifutilie mbali mswada wa sheria utakaorahisisha watu kupelekwa China kushtakiwa, kitu ambacho nakiona kuwa ni tishio kwa uhuru wa kujitawala wenyewe kwa nchi ya Hong Kong.
Serikali haitupi chaguo lolote, hawatujibu lolote, hivyo hatuna budi kupigania. Tutaendelea kufanya hivyo hadi pale serikali itakapotusikiliza.
Maandamano haya yalipoanza mwezi uliopita kwa amani kabisa, lakini sasa hali ndio kama hii. Baadhi ya waandamanaji wamejiandaa sio tu kujilinda wenyewe, lakini kupambana. Waandamanaji wamekuwa wakijaribu kuchafua sherehe hii ya maadhimisho ya miaka 22 ya kukabidhi koloni hili la zamani la Uingereza kwa nchi ya China. Kiongozi wa Hong Kong ameusimamisha mswada huo, lakini sio kama ameutupilia mbali kabisa, ijapokuwa anasema anasikiliza watu.
不過，近月發生嘅事，
Mimi kama mwanasiasa sina budi kujikumbusha kila mara kwamba nahitaji kusikiliza hisia za watu. Pia najua vizuri kwamba ijapokuwa tuna nia njema, lazima tuwe na uwazi na kuridhia.
要準確掌握民情。
Maandamano yakaishia ndani ya jengo la bunge la Hong Kong, ambako hali ndio kama hivi unavyoiona hapa. Wanaharakati wamejiingiza kwa nguvu kwenye shina hasa hapa, wakitarajia watazuia hiyo sheria ya kusafirishwa kwenda kuhukumiwa. Baadhi ya viongozi wanaopendelea demokrasia wanadai kwamba wafuasi wa serikali ndio wanaofanya fujo, wakijaribu kuwachochea polisi. Kwa vyovyote vile, wabunge wana wasiwasi.
This is very chaotic. These situations out of
Hizi vurugu kubwa kubwa, nafikiri hali hii haiwezi kudhibitiwa na ni hatari kubwa kwa waandamanaji, walinzi na polisi. Namhimiza Carrie Lam aje azungumze na watu, awe na mawasiliano ya kusitisha vurugu hizi kwanza. Hili ndiyo jambo muhimu.
Lakini licha ya fujo hizi, kumekuweko na maandamano ya amani pia. Maelfu ya watu wamekusanyika katika bustani ya Hong Kong kutetea uhuru uliotolewa katika azimio la pamoja lililokubaliwa na Uingereza na China, ambalo baadhi ya watu wanasema Uingereza ingelijitahidi zaidi kulinda.
Chinese have been breaking their word on the joint declaration.
Kusema kweli, Wachina wamekuwa wakivunja ahadi zao kuhusu azimio la pamoja.
They claim that it doesn't operate after 1997.
Wanadai kwamba halifanyi kazi baada ya mwaka 1997.
The British government should make clear in the United Nations, in Europe, so long as we're there, and elsewhere, that it does apply 50 years after 1997, and we're going to be absolutely determined to make sure that China keeps its side of the bargain.
Serikali ya Uingereza lazima ieleze wazi kwenye Umoja wa Mataifa na Ulaya kwamba kwa vile tuko pale na kwengineko kwa miaka 50 kuanzia mwaka 1997.
Kila mwaka kumekuweko na maadhimisho kama haya, lakini haijapata kwa hali kama hii. Umati huu wa Hong Kong umevinjari kweli. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanaharakati nchini Uganda wamezishtaki serikali za Uganda na Rwanda baada ya mvutano mkali unaoendelea kwa miezi kadhaa sasa katika mpaka wa nchi hizo mbili. Tangu mwezi Februari, Rwanda imezuia mizigo kutoka Uganda kuingia kwenye eneo lake huku ikiacha vijiji vya mpakani vikiwa havina watu. Zaidi ya wazima moto 100 wa Ujerumani wanaungwa mkono na wanajeshi wanapambana kuzima moto katika kambi inayotoa mafunzo ya jeshi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mabomu chini ya ardhi yamekuwa yakilipuka huku moto ukitishia kuvamia kiwanda cha kutengenezea silaha kusini magharibi mwa mji wa Schwerin. Mchungaji mmoja mtata nchini Nigeria amejiuzulu nafasi yake kanisani baada ya tuhuma za ubakaji. Biodun Fatoyinbo kutoka kanisa maarufu la Koza mjini Abuja amesema ameamua hivyo baada ya kushauriwa na viongozi wa dini ya Kikristo. Jumapili, maelfu ya watu waliandamana hadi maeneo ya kanisa hilo jijini Abuja na Lagos. Mchungaji huyo ameakana mashtaka hayo. Bob Collymore, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kenya Safaricom, ameaga dunia. Kwa mujibu wa taarifa ya kampuni hiyo, Collymore aliaga dunia akiwa nyumbani kwake Nairobi asubuhi ya leo baada ya kuugua kwa muda mrefu. Ferdinand Omondi ana taarifa kamili.
Bob Collymore ameugua kwa muda saratani ya damu. Taarifa kuhusu ugonjwa huu uliofikia umma mnamo Oktoba mwaka 2017 alipoondoka Nairobi kwenda Uingereza kwa matibabu na hakurejea hadi mwezi Julai mwaka uliofuata. Tangu wakati huo, taarifa ya kampuni inasema Collymore alitibiwa katika hospitali kadhaa, lakini hali yake ikazidi kuwa mbaya wiki chache zilizopita. Rafiki yake wa karibu Jeff Koinange, na aliye pia mtangazaji, alisema hewani hii leo kuwa marehemu alikuwa amejiandaa kuaga dunia. Kwa mujibu wake Koinange, madaktari walishamwambia marehemu aliye baba ya watoto wanne kwamba angekuwa na bahati kubwa kuwa hai mwezi Julai na kwamba alikuwa tayari amepata amani na nafsi yake. Marehemu atazikwa kesho katika hali ya faragha. Bob Collymore atakumbukwa kwa kuiongoza kampuni ya Safaricom kupata faida ya juu ambayo haikutabiriwa. Alipochukua hatamu za uongozi kutoka kwake Michael Joseph mnamo mwaka 2010, Safaricom tayari ilikuwa kampuni inayofanya vyema sana kwa sababu ya ubunifu wa M-Pesa. Sio wengi waliotarajia afanye vyema, lakini alifaulu kuimarisha na kueneza huduma za M-Pesa, akazindua huduma nyingine za mkopo wa simu za rununu na pia kueneza huduma za Safaricom kwa mataifa mengine. Katika mwaka uliopita, Safaricom ilitangaza faida ya dola milioni 630. Hamna kampuni nyingine Afrika Mashariki na Kati iliyofaidika hivyo. Mwaka jana jarida la Forbes lilitaja kampuni ya Safaricom kama mwajiri bora zaidi barani Afrika. Kando na biashara, Collymore alikuwa mpenda sanaa. Aliupenda sana muziki wa jazz na Safaricom ilikuwa mdhamini mkuu wa jazz nchini Kenya, kando na wasanii na sanaa mbalimbali. Atakumbukwa kwa kujitolea kwake kuimarisha maisha. Tayari amesifiwa na wengi mitandaoni, akiwemo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliyemtaja Collymore kama kiongozi mwenye dira na wa kipekee.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamia ya waandamanaji nchini Hong Kong wameingia katika bunge la nchi hiyo kwa nguvu baada ya kupambana na polisi wa kutuliza ghasia waliokuwa wakifyatua gesi ya kutolea machozi pamoja na manyunyu ya pilipili. Afisa mkuu mwandamizi wa kampuni kubwa ya simu nchini Kenya Safaricom Bob Collymore afariki dunia akiwa nyumbani kwake mjini Nairobi baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo na naungana na mwanamichezo wetu BBC yani Dayo Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Naam, karibu Cairo. Habari ni kwamba mshambuliaji wa kiungo cha kati wa Guinea Naby Keita ameondoka kutoka kombe la taifa bingwa Afrika linaloendelea hapa Misri Cairo, AFCON, kutokana na sababu za kiafya. Keita amekwenda kutafuta huduma ya matibabu kutoka kwa madaktari wa klabu yake anayochezea kule ligi kuu ya England, Liverpool. Mchezaji huyo wa miaka 24 alianza shindano hili hata hivyo akiwa tayari na malalamiko ya majeraha ya mshipa wa mguu. Keita alisafiri hapo jana Jumapili kutoka Cairo baada ya nchi yake Guinea kuicharaza Burundi 2-0 kufuzu awamu ya mchujo. Msemaji wa timu hiyo ameambia BBC kwamba Keita atarudi baadaye wiki hii. Naam, Burundi imeshiriki katika kombe la taifa bingwa Afrika kwa mara ya kwanza kabisa. Hata hivyo wameshabanduliwa. Lakini Salim Kikeke aliweza kukutana na mshambuliaji Saido Berahino wa Burundi akizungumza kuhusu kushiriki kwa timu yake.
Kitu kinaweza kusema kweli CAN ilitupa leson kubwa sana, si wote kwetu kwa hapa kutokea ku federation na kwa joueur.
Umejifunza nini wewe kama mchezaji pamoja na timu?
Preparation kweli ilikuwa haikuwa nzuri sana, na wajoueur waliona hivyo ajili ukiona zingine maekipe ma preparation na ma entraînement ziko kwingine level. Sasa na sie ifo tukitaka kwenda kwingine level na kurudia hapa kwa hii Coupe d'Afrique tunapaswa na sie tupande ingine level.
Mwaka mmoja uliopita au pengine zaidi, umekuwa na matatizo uwanjani na nje ya uwanja. Uko tayari sasa kuanza ukurasa mpya?
Nilijiacha kidogo nikafanya makosa, lakini kila kitu ni Mungu ndiye anapangaga. Niko kama role model, so napaswa nioneshe wengine wachezaji kama naweza kupitia mwa hii difficult time na niende mbele.
Tizama katika mambo ambayo ulifanya, unaweza kusema kwamba pengine ungeweza kufanya uamuzi tofauti na jinsi ulivyofanya.
Ni mimi peke nilijiingiza kwa hiyo probleme na mimi peke kama mwanaume naweza kusimama na nijikosoe mimi peke, ajili kama sifanyi hivyo nitakuwa najidanganya mimi peke. So na penye niko nishatizama gisi nilifanya kila kitu na pako maleson mingi nilipata ndani yake.
Saido Berahino hapo akizungumza na Salim Kikeke. Wengine waliofuzu kufikia awamu ya mchujo ni wenyeji hapa Misri ambao wameweza kuibuka washindi katika mechi zote walizocheza. Na kutokana na msukosuko ya kiuchumi pamoja na kisiasa yanayozonga nchi hili, wananchi wa hapa wengi wanatumia soka inayoendelea kwa sasa angalau kujipatia faraja. Pengine kwa sasa hakuna kinachowaridhisha raia wa Misri kama vile soka. Imewapa nafasi ya kupumua. Kila timu ya taifa inapocheza, maelfu ya watu wanakusanyika katika viwanja na runinga zao wakiombea timu ushindi. Misri tayari wamejitengea nafasi katika awamu ya mchujo katika shindano la AFCON baada ya kuwacharaza Uganda, Zimbabwe na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameweza kufunga magoli 5 kufikia sasa na mawili kutoka kwa Mo Salah. Hakuna hata mechi moja waliopoteza. Na matumaini ya kushinda kombe hili pia yamewatia imani na kuwaletea faraja licha ya matatizo ya kiuchumi na kisiasa yanayowazonga.
Hii ni ishara kuwa sisi ni taifa kubwa, tunao uwezo wa kuandaa shindano kubwa kama hili na bila shaka tunao uwezo wa kufanya mengine mengi katika siku za usoni.
Baadhi ya mashabiki tuliokutana nao hapa Cairo wametueleza namna wameridhishwa na kazi wanayofanya timu ya taifa, japo wanakubali kuna mapungufu.
ان اعتماد المنتخب على اتنين لعيبة بس، تريزيجيه وصلاح.
Tunawategemea zaidi Mo Salah na Trezeguet, na hao wakishindwa basi timu nzima imeshindwa.
تريزيجيه أو صلاح.
Na ni wazi uzito wa Salah katika nchi hii.
صلاح بقى عادي دلوقتي الناس كلها في.
Salah amekuwa msingi imara, mamilioni ya watoto wamemwenzi sana. Ameonyesha kuwa mtu mmoja anayeweza kuleta mabadiliko makubwa kupitia juhudi zake.
Ni zaidi ya miaka 10 tangu walipoandaa kombe hili, kwa hiyo matarajio ni makubwa sana kutoka kwa kila upande. Wamisri wengi wanaamini kwamba timu yao ya taifa itaweza kufuzu fainali itakayochezwa tarehe 19 mwezi Julai. Lakini kwao soka ni zaidi ya mechi tu, ni chanzo cha faraja na wanapata matumaini. Kwa hivyo wengi wanaona kwamba ni njia ya kukwepa matatizo yao japo kwa hizo dakika 90 tu.
Naam, na nakueleza kwamba kutizama mechi pamoja na mashabiki wa hapa Cairo raha kabisa. Naam, kutoka upande wa Afrika Mashariki, angalau Uganda tayari wameshajitengea nafasi katika awamu hiyo ya mchujo, licha ya kwamba walipata kichapo hapo jana kutoka kwa Misri. Tanzania na Kenya wanaingia dimbani hii leo. Tanzania wanakutana na Algeria, tayari wameshaondolewa wao kutoka shindano hili, lakini Kenya wanaenda kutafuta fursa ya kupenya angalau kuona kama wataweza kufika kuingia wanapokutana na Teranga wa Senegal. Na katika mechi za Ivory Coast wameshamaliza kidedea kwa kufunga magoli 4-1. Afrika Kusini pia wamekutana na timu kali sana ya Morocco, lakini wameweza kucharazwa 1-0 kwa goli ambaye imetayarishwa na matokeo hayo ni kama uyaonavyo hapo. Lakini shabiki aliyesafiri kutoka Cape Town hadi Cairo, huyu ni shabiki wa Afrika Kusini, bila shaka ndiye atakuwa na machungu zaidi. Tulikutana naye. Kutana na Botha Msila, mtu wa miaka 44 kutoka Afrika Kusini, ambaye licha ya kutokuwa na ajira ameazimia kuhudhuria mechi za kombe la taifa bingwa Afrika linalofanyika upande wa pili wa bara. Kwa hiyo uamuzi wake ni kuomba lifti.
I'm here in Cape Town, Point Stadium, where I'm going to start my trip, Cape to Cairo.
Niko hapa Cape Town katika uwanja wa Greenpoint ambako ndio naanzia safari yangu kutoka Cape hadi Cairo. Kuna mtu alisimama, alikuwa anapeleka lori kubwa, akaniuliza nakwenda wapi.
Gentleman stopped. He was driving a big truck and he asked me, where are you going? I'm going to Cairo.
Nilipomwambia naenda Cairo, aliangua kicheko.
And the gentleman laughed a lot. He was laughing, screaming, shouting at are you crazy?
Alicheka akapiga kelele na aliniuliza kwa sauti kubwa, eti unaenda wapi?
You said going to where?
Kutoka Afrika Kusini, Botha alishika barabara kupitia Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Kenya, huku akiwa analala ndani ya gari ili kubana matumizi. Punde alikuwa amesafiri umbali wa kilomita 6,000.
The best is I've experienced the life of different culture of the different countries.
Kizuri zaidi ni kuwa nimeonja hali ya maisha ya tamaduni mbalimbali kutoka nchi tofauti.
Lakini kulikuwa na wasiwasi.
Barabara nyingi sio salama, wakati mwingine unalazimika kusafiri usiku.
The roads are not safe. You don't know which one is your friend or which one is your enemy.
Humjui nani rafiki nani adui njiani.
Hata hivyo, kila kitu kilikwenda sawa hadi alipofikia mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Sasa wanatuzuia kuingia kwa sababu hatuna visa. Hatukujua mambo ya visa katika nchi hizi.
Muda uliochukua kupata kibali cha usafiri pamoja na ghasia alizokuta nchini Sudan zilimfanya Botha kutafakari kukatisha safari yake na kurudi nyumbani. Lakini mwandishi mmoja wa Afrika Kusini akaja kumsaidia, ambapo alimtafutia tikiti ya ndege kwenda Misri na akaweza kupata kibali cha Misri kutoka ubalozi wa Nairobi.
Thank you very much, South Africa. Thank you very much.
Nawashukuru sana Afrika Kusini.
God bless you all. I'm now boarding now to Egypt.
Asanteni. Napanda ndege sasa kuelekea Misri.
Thank you.
Asanteni.
Lakini habari njema zaidi ikaja pale mmiliki wa klabu moja ya soka ya Afrika Kusini alipojitolea kumlipia Botha hoteli ile ile wanayokaa wachezaji wa timu ya taifa mjini Cairo.
Kwetu sisi muhimu ni kufanya juhudi zote kufika mbali katika mtanange huu, na najua hilo litakuwa fahari kubwa kwetu. Hilo ndilo lengo letu.
Hebu tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe tunarudi nyumbani na kikombe cha Afrika, turudi na ubingwa. Nawasihi kwa hilo.
Shabiki amesafiri kutoka Cape Town hadi Cairo, lakini sasa wanaambiwa kwamba timu hiyo itasafiri kutoka Cairo hadi Cape Town. Wameshaondolewa. Na tutakomea hapa basi tukisubiri matokeo ya mechi ya Kenya na ile ya Tanzania. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Naam, shukran Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za huko Misri. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo ni wiki moja tangu mfanyabiashara Raphael Ongangi ambaye ni raia wa Kenya anaishi nchini Tanzania kutekwa na watu wasiojulikana. Raphael Ongangi inasemekana alitekwa katika viunga vya mitaa ya Oysterbay jijini Dar es Salaam na watu wenye silaha akiwa na mkewe Veronica Kundia. Habari hizi zimejulikana zaidi baada ya kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kulalamika na kudai kuwa Raphael ametekwa kwa sababu ya uhusiano wake naye. Tunazungumza naye basi sasa hivi Zitto Kabwe ili kupata ufafanuzi zaidi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Zitto. Kutekwa kwake kwa nini umepahusisha zaidi na wewe binafsi?
Kwa sababu Raphael amekuwa msaidizi wangu kwa muda mrefu toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2016 alipoamua kufanya shughuli za biashara ambazo amekuwa akifanya mpaka sasa. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Mahusiano, kwa sababu pia hata baada ya kuwa ameamua kwenda kwenye biashara tuliendelea kuwa na mahusiano ya karibu kama marafiki na kama wanafamilia moja.
Na unadhani walikuwa wanataka nini hasa?
Kwa namna ambavyo watekaji mwenendo wao ulivyokuwa, maana siku mbili baada ilionekana kwamba watekaji wameweza kupata akaunti zangu za mitandao ya kijamii na wakaanza kuzitumia na kuandika vitu ambavyo haviendani na maoni yangu na imani yangu. Kwa dhahiri ni kwamba walikuwa wanataka taarifa za namna gani ambavyo wanaweza wakaingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye akaunti zangu hasa Twitter, na walifanikiwa kwa hakika kabla hatujaweza kuisimamisha akaunti hiyo kwa muda.
Polisi, sijui kama umezungumza nao kwa namna yoyote kujua wamefikia wapi katika kumtafuta.
Toka siku ya Alhamis tumekuwa na mazungumzo na polisi. Tumeenda kituo cha polisi cha Oyster Bay ambako ndio mke wa Rafael alitoa taarifa, lakini pia tumewasiliana na polisi makao makuu, tumewasiliana na watu wa idara ya usalama wa taifa, na kwa hakika mpaka sasa hatuna taarifa zozote zile za alipo Rafael kutoka kwenye taarifa hizo rasmi. Lakini pia sisi wenyewe tumekuwa tukiendelea na upelelezi wetu na tumewajulisha polisi na mamlaka zingine ikiwemo serikali ya Kenya mahala ambapo tunaamini Rafael yupo, kwa sababu tumetumia teknolojia kuweza kumfuatilia na tuna hakika kwamba sasa serikali itaweza kuchukua hatua na kumrejesha Rafael akiwa yuko salama kabisa.
Nikikurejesha nyuma kidogo, umesema kwamba unahisi wamemkamata kwa sababu alikuwa anataka kuingia katika mitandao yako ya kijamii na kupata taarifa. Kwani alikuwa na anwani zako za siri za mitandao yako ya kijamii?
Rafael amekuwa msaidizi wangu kwa muda mrefu na yeye ndio ambaye amekuwa kama backup ya anwani zangu. Kwa hiyo katika kuingia kwenye anwani zangu tumeweka namna mbili tofauti ya kuweza mpaka kuweza kufikia, ili na mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba ikitokea nikikamatwa, wanaonikamata au watakaoniteka wasiweze kupata access ya akaunti zangu moja kwa moja. Kwa hiyo backup alikuwa ni Rafael, lakini sasa ndo hivyo watekaji wakaamua kwenda kumpata Rafael huyo huyo mwenye backup na kuweza kupata kile ambacho na hakika walikuwa wanakitafuta.
Shukran sana. Huyo ni kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe. Na binafsi kwa jitihada zetu hapa za kupata upande wa polisi hazikufua dafu, lakini bado hatujakata tamaa, tutaendelea kuwatafuta ili kujua wamefikia wapi katika uchunguzi wa kumpata Rafael Ongangi. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mamia ya waandamanaji nchini Hong Kong wameingia katika bunge la nchi hiyo kwa nguvu baada ya kupambana na polisi wa kutuliza ghasia waliokuwa wakifyatua gesi ya kutolea machozi pamoja na manyunyu ya pilipili. Wakenya pamoja na wadau wa sekta mawasiliano waomboleza kifo cha afisa mkuu mwandamizi wa kampuni ya simu ya Safaricom Bob Collymore aliyefariki nyumbani kwake mjini Nairobi baada ya kuugua kwa muda mrefu. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.